Maisha yetu robo finali au nusu finali ni kaida yetu Yanga Sports Club. Haiwezekani timu kubwa kama Yanga alafu robo finali kwa kuta timu ndogo ndogo kama kina National sio wakina Mamelodi. Hiyo haiwezekani, ni dharau. Timu ya kwanza kuingia klabu bingwa barani Afrika mwaka 98 Yanga, eti yuko sare robo finali zikutane National sio Mamelodi. Huo mpira gani? Hata Afrika kafu wenyewe Referee Patrick Motsepe atatuuliza, wewe mkubwa, wewe Yanga African Cup una wachezaji wakubwa, mtu mkubwa, timu yenye hadhi ya nyota 5, kwa nini wako robo finali? Hayo maswali tunataka tuwajibu sisi, hatuwezi kuwajibu, tutajibu on the pitch. Ndio maana tukasema robo finali ni lazima, yani ni kama binadamu na kifo.
Lakini mjini hamuendi, ndio ushindi wenu.
Sasa hao ndo ndugu zako wataoga, like sema pointi 6 ndio hizo hizo wataoga na mjini hawataenda.
Wewe mwalimu.
Nirudia tena, narudia tena, kesho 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 wakishinda njoo chukua milioni 10.
Kutuaibu.
Sina kuja pale mwanangu.
Mwalimu, narudia tena blaza, haiwezekani. Yaani haiwezekani timu kuna kombe la shirikisho alafu ukasema ukapata matumaini ukacha kwenye kabingwa. Haiwezekani. Kesho wanamanuliwa tu, wanamanuliwa kule pa, wanakuja hapa na Constantini, wanatoa sare, akienda kuna Angola na manuliwa kwa, wanabaki nyumbani wanaosha vyombo, mwanaume anaenda robo finali.
Mwalimu, moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza wanasema Waarabu wana tabia ya kucheza kufanya biashara. Uoni kwamba MC Alger na Al Hilal endapo MC Alger atashinda mtakuwa katika wakati mgumu?
Kwanza ukisema hiyo biashara unazungumza naye na tusinajisi mpira wa nchi kwa sababu hatuna ushahidi wa kutosha. Sisi tunachoomba ni kimoja tu. Yeye ashinde.
Nani?
Yeyote ashinde.
Yeyote ashinde.
Yeyote asi? Sikiliza, sisi target yetu ni kushinda mechi zote tatu. Alafu ndo atajua nani anaenda. Simba hii ya kwanza Mazembe. Si ya kwanza Mazembe tumeshinda, ndo tatu ya kwanza Mazembe simeshinda. Si bado mbili. Tunamaliza hao wote. Baada hapo ndo tunaulizana nani anaenda nani ae? Sikiliza, sisi kwenda robo finali lazima brother. Ni lazima twende robo finali. Tutaambia nini dunia, tutaambia nini kafu brother? Mashindano yatakosa ladha. Yaani kabingwa itakuwa haina ladha yoyote. Hii leo kama kwa mfano nakupa mfano mzuri. Na nyie inawezekana mkafanya hili research. Si umeona vibanda umiza vimejengwa vingi sana. Kwa ajili Yanga inacheza, watu wanapata mapa. Yanga sasa haitacheza kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu ligi kuu, si ndio? Mfanye research, mkaulize Afrika Mashariki na Kati kama uchumi wa nchi zote haujadondoka. Kwa sababu watu mtaani wanatengeneza fedha na uchumi kwa sababu Yanga inacheza. Vibanda umiza vyote vitakufa vile. Kwa sababu mechi za Simba mashabiki waende kuangalia. Kwa uchumi wa nchi hii unatengenezwa na Yanga Sports. Uchumi wa Afrika Mashariki na Kati anatengeneza ni Yanga Sports Club. Sasa kama Yanga haichezi au Yanga kitolea kuna kabingwa barani Afrika, uchumi wa Afrika utatikisika? Wewe utapenda?
Mwalimu, moja kati ya Mwalimu, kabla mchezo huu, wakati TP Mazembe wanafika, tuliona baadhi ya mashabiki wakionekana kugombea baadhi ya magari ambayo Young Africans waliwapatia hasa ya wachezaji.
Utapenda?
Nataka kusikia kutoka kwako na ile ambalo limetokea siku ya leo kwamba haikuwa na maana yote ama walijitoa mchezoni wenyewe.
Kwanza Mazembe ni washamba tu kama washamba wengine. Sikiza mdogo wangu. Wamekuja hapa wamepewa pale juu na ngoma wamepiga. Uongo kweli? Si ndio? Sisi tulienda Kongo, ngoma zetu zote walizivunja, walizitoboa toboa. Kabla tujaingia uwanjani walizitoboa. Sisi tumeenda Kongo, tuseme walituzuia, walitupiga, walitunyang'anya vitu vyetu. Kaulize wa Kongo, sio wako pale, watu Mazembe, kaulize kama atanyang'anywa. Sikiza, sisi tuamini katika mpira ndani ya dakika 90 katika uwanjani. Hatuamini vitu vya nje ya uwanja.